Ambazo hazikutarajiwa, results ambazo Mheshimiwa Rais hakuzitarajia wala wananchi hawakuzitarajia. Mheshimiwa Mwenyekiti, la tatu ni swala maazimio ya Bunge kuhusu kufuta hasara na upotevu wa fedha na vifaa vya serikali. Imesema taarifa ya Mheshimiwa Waziri kiambatisho D ukurasa wa 146 anasema Bunge liliazimia kulizia kufuta hasara ya upotevu wa fedha na vifaa vya serikali kwa kipindi kinachoishia tarehe 30 Juni 2022. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nilikuwepo hapa. Taarifa hii ililetwa hapa bungeni kwa order paper tarehe 16 Septemba 2022, lakini haikujadiliwa hapa bungeni, na madai yaliyokuwa ya waziri wa fedha ilikuwa ni bilioni 19.75 zisamehewe, zifutwe kwenye vitabu vya serikali, lakini bunge hili halikujadili taarifa hiyo, na bunge liliahirishwa siku hiyo saa 4 na dakika 39. Hatukujadili wala hatukulizia. Sasa haya mambo ya kulizia, waziri wa Katiba na Sheria ameyatoa wapi? Nani amemletea taarifa za kulizia? Na kwa nini anataka kulidanganya bunge? Kipengele cha pili, eneo hilo hilo la azimio la bunge ni kufutwa kwa madai ya malimbikizo ya kodi. Nilisema kipindi kile, nililalamika sana huko nyuma kuhusu kufutwa kwa madai ya trilioni 5.59 na kama maelezo ya waziri wa fedha alivyokuwa akiyatoa hapa. Lakini taarifa ya mkaguzi wa hesabu za serikali taarifa za mkaguzi wa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali za mwaka 2021 22 zinasema kwamba haya mahesabu hayajaonyeshwa kwenye vitabu hivyo, na hivyo inamaanisha kwamba yamefutwa. Hiki ni kama